Kero yangu ambayo nilikuwa ninataka niwakilishe kwako Mheshimiwa Mbunge ni jambo ambalo nyinyi mnalifahamu kwamba sisi wananchi wa Idete kabla hizi kata hazijagawanyika kuwa kata ya Namawala na kata ya Idete, hii yote ilikuwa ni kata hii moja. Kero yangu ni kwa habari ya mashamba ambayo yanatukuta kule Videnge, na jambo hili wewe limeshafika na ulipata kulizungumzia bungeni, lakini mpaka leo hatupati suluhu kwamba nyinyi mnatusaidia vipi. Na kero hiyo inatunyanyasa, na wanaonyanyasika sio watu wa Namawala tu au watu hapa Idete tu, ni jimbo zima linaathirika kwa ajili ya jambo hili, na hili jambo kwako limefika, lakini halijapata suluhu. Sasa tulikuwa tunataka utusaidie hapo, utujibu kwa
Zipo ndani ya kijiji hiki hasa kuhusiana na umeme. Mheshimiwa Mbunge, wakati tunaingiza umeme tulikuwa tunalipa kodi ya pango shilingi 1000. Kabla ya miezi minne mitano tukaongeza tena nyingine shilingi 1500. Hivi ninavyosema sasa hivi shilingi 2000. Je, kuna utaratibu gani huku wizarani na jinsi wananchi tunavyopandishiwa kodi haraka haraka?
Tena maelekezo ya serikali ni kama ni mpunga, mchele au nini, isizidi tani moja. Ukiwa una mpunga ambao hujazidi tani moja, tani moja ni kilogramu ngapi? Au nakosea mtendaji? Nakosea mama? Maelekezo ya serikali, wananchi wanatozwa ushuru baada ya kuwa na
Mimi sijawahi kumchajisha mtu chini ya tani moja. Ninachajisha kama maelekezo niliokuwa nimeyatoa. Nikikuta gunia ziko 10 za debe 10 nazigawanya, analipia gunia 15. Na wale wanaotorosha na pikipiki wanalipia kutokana na kwamba tayari tushajiridhisha kwamba yale magunia yote ya mtu mmoja, na tunapewa taarifa na wale bodaboda.
ngani. Mama amesikia kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA, Mheshimiwa Rais alielekeza milioni.